Yesu na akasamehewa dhambi. Kila mmoja ana nafasi ya kwenda kwa Yesu na akapokea uponyaji. Kila mmoja ana nafasi ya kwenda kwa Yesu na akabarikiwa. Hebu kimbilia kwa Yesu, Yesu atakusaidia. Achana na nini, Yesu Kristo akiingia kwako, yeye atakusaidia, utakuwa salama.
Amen.
Ndugu yangu, Yesu atakusaidia.
Amen.
Maisha ya dhambi ni maisha yanayoua.
Ndio.
Ukiishi kwenye dhambi unakuwa na uhalali wa shetani kutesa maisha yako. Maana yake shetani ataleta magonjwa. Unajua, ngoja nikwambie, ukiishi kwenye dhambi utalogeka tu. Wachawi watakuloga vibaya, watakwendea kwa waganga, utaenda utalogwa. Lakini ukiwa na Yesu uko salama, biashara yako iko salama, halo watoto wako wako salama, ndoa yako iko salama, kwa sababu uko na Yesu. Nimekuja kukwambia ya kwamba Yesu anakuita na kubembeleza. Njoo kwake ndugu yangu, maisha ya dhambi yamechosha. Najua hata mwenyewe umechoka, wakati mwingine umejikatia tamaa, umechoka, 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 lakini nazo habari njema kukwambia usichoke. Yesu anakuita jioni ya leo akusaidie. Yesu anakuita Jumapili ya leo akusaidie. Yeye atakusaidia, utakuwa salama.
Amen.
Mama, utasaidiwa na Yesu.
Amen.
Baba, utasaidiwa na Yesu.
Amen.
Ndugu yangu, utasaidiwa na Yesu.
Amen.
Hebu mruhusu Yesu aingie ndani yako, yeye akafanye salama. Mruhusu Yesu aingie ndani yako, yeye akafanye salama. Usalama wa maisha yako ni huu, ya kwamba umpokee Yesu ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usalama wa maisha yako ni huu, hebu mpokee Yesu ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jambo la tatu, unapomtaja Yesu unataja ukombozi dhidi ya hali zetu za mafanikio na mafanikio ya kiuchumi. Unafanya biashara lakini hauoni matokeo. Unafanya kazi lakini hauoni faida. Unafanya kazi, unalima sana na mwaka umelima, lakini unashangaa unafika hatua chuma ulete wametembea na vitu vyako. Ni kwa sababu huna Yesu. Nimekuja kukuletea habari za Yesu. Yeye akiingia ndani yako, yeye atakuondoa kwenye hali ngumu, atakuondoa kwenye mateso, ataleta salama, salama kwenye biashara yako, salama kwenye kazi yako. Najua unafanya kazi 24/7 kila siku mpaka Jumapili, na umemsahau mpaka Mungu, lakini bado hauoni mambo yanaenda. Nimekuja kukuambia ya kwamba mwanadamu kwa nguvu zake hawezi, mwanadamu kwa nguvu zake hawezi, mwanadamu hawezi kwa nguvu zake, anahitaji Yesu Kristo amsaidie. Yesu akiingia ndani yako, yeye atakupa nguvu. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu kile cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, Paulo anasema ya kwamba sitoionea haya Injili, maana Injili ni uwezo. Uwezo wa kufanyeje? Injili ni uwezo wa kumtoa mtu kwenye hali ya chini. Injili ni uwezo wa kumtoa mtu katika hali ya kushindwa. Injili ni uwezo wa kumtoa mtu katika umaskini. Injili ni uwezo, uwezo wa kuponya magonjwa. Injili ni uwezo Baba, Injili ni uwezo. Nimeleta uwezo wa Bwana juu ya maisha yako ndugu yangu, nimeleta uwezo wa Bwana juu ya ndoa yako, juu ya biashara yako, juu ya kazi yako. Nimeleta uwezo ndugu yangu, siamini habari njema. Habari njema ni ukombozi ndugu yangu, amini Injili. Injili ni uponyaji. Baba yangu, mwamini Yesu. Yesu atakusaidia, utakuwa salama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulio na Yesu hatuna mashaka, kwa sababu Yesu yuko ndani yetu. Tulio na Yesu hatulogeki, kwa sababu Yesu yuko ndani yetu. Tulio na Yesu hatuyumbishi, kwa sababu Yesu yuko ndani yetu. Ngoja nikwambie ndugu yangu, unaweza ukasikia hizi habari na ukazipuuza, kwa sababu wakati mwingine mwanadamu amepewa utashi wa kuchagua ya kwamba naweza nikachagua kuokoka au nikachagua kukataa. Ni kweli, ndio maana Bwana ametutuma tuhubiri Injili. Hata moyo wa Farao wenyewe ulikuwa ni mgumu vile vile, akasema Mungu kwani ni nani? Mimi naweza nikawaruhusu nyinyi mkaenda? Ngoja nikwambie, na wakati mwingine mwanadamu yuko vile vile, anasema kwani mimi nina shida gani? Mimi ni mzuri, mimi ni mzuri, naitika kila mahala wananiona. Kwani mimi nina shida gani? Mimi nina hela Bwana, nina hela za Mwanadamu ana maringo sana akiwa na afya. Anasema kwani mimi ni nini? Injili ni nini? Mungu ni nini? Ikiwa mimi na familia yangu nimejenga naishi maisha mazuri. Mwanadamu ana kila hatua ya kulinga, lakini ngoja nikwambie ndugu yangu, haujui ya kwamba mwanadamu asipokuwa na Mungu yuko katika hatari kubwa. Mwanadamu asipokuwa na Mungu yuko katika hatari kubwa, na hatari yake ni hii ya kwamba shetani anakuwa anatafuta maisha yako, na hatari yake ni hii ya kwamba shetani anakutafuta, anatafuta kuharibu maisha yako, anatafuta kuharibu maisha yako. Ni kweli una kinga, najua kinga yako ni hirizi, lakini hirizi haikupeleki popote. Najua una kinga, kinga yako amekukata chale mpaka sehemu za makalio, lakini ngoja nikwambie ya kwamba hakuna mwanadamu anaweza akawa salama. Unamhitaji Yesu akusaidie. Yesu akiingia ndani yako, yeye atakusaidia. Salama yako ni kwenda kwa Bwana, salama yako ni kwenda kwa Yesu. Chale sio ulinzi, chale sio kinga. Kinga ni Yesu Kristo. Yeye akiingia ndani yako, yeye ndiye atakuwa kinga sahihi. Najua umechimbia vitu kwenye biashara yako, unadhani ndio salama. Nataka nikwambie salama sio hiyo. Salama ni kuwa na Yesu. Ukiwa na Yesu ndio penye usalama, na utakuwa salama mama. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Wacha nimalize. Umesikia habari njema, unasema mhubiri, ninamhitaji Yesu pate kunisaidia ili aniwezeshe kushinda dhambi inayotesa maisha yangu.
Ndio. Ndio.
Unasema mhubiri, kijana, nimekusikia leo, nimetambua ya kwamba siwezi pasipo Yesu, ninamhitaji Yesu anisaidie.
Ndio.
Mhubiri, nitendeje basi ili nimjue nimpate huyu Yesu? Kuna mmoja anasema moyoni mwake ya kwamba mhubiri, nimekusikia, ninamhitaji Yesu, maana natembea na mke wa mtu, maana natembea na mume wa mtu, ninamhitaji Yesu. Hiyo tabia ni mbaya baba, hiyo tabia ni mbaya mama, najua unamhitaji Yesu. Nataka nikuombee maneno ya sala hii fupi, na Yesu ataingia ndani yako. Kuna mmoja mwingine anasema moyoni, mhubiri, kila ninapofanya biashara napata hasara, namhitaji huyu Yesu ili apate kunisaidia. Na wewe nataka niombe na wewe maneno ya sala fupi, na Yesu akiingia ndani yako tangu leo atakusaidia kushinda dhambi.
Amen.
Na mmoja yuko hapa anaumwa, nasema mhubiri, nimeteseka, nimeona.
Ndio.